Na wachezaji wetu wapo ambao bado walikuwa hawana mikataba, ni kweli, na hili huwezi kuficha kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia tu kwamba siku chache zijazo, kabla ya dirisha kufungwa, mwenyekiti wa kamati ya usajili atakamilisha yale yote yaliyokuwa yamebaki na kutuambia kwamba ni wachezaji wapi ambao tunawatoa sasa kwa mkopo na wapi ambao tunawapa mkono wa kwaheri kwenye timu yetu, kwa sababu mpira uko hivyo, wachezaji wana idadi ya kusajiliwa na huwezi kuvuka kwa namna yoyote ile. Huwezi kuwa na timu ambayo ina wachezaji 100, lazima uende kwenye vigezo ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo basi nichukue nafasi hii kuambia kwamba bado tunaendelea kuhakikisha kwamba taratibu zote kwenye eneo la usajili zinakamilika kabla ya dirisha kufungwa. Zimebaki siku ngapi? Tatu. Zimebaki siku tatu. Taarifa nyingine naomba ni ilete kwenu kama ambavyo nimepatiwa hapa kutoka kamati ya utendaji. Kufuatia kikao cha kamati ya utendaji kilichofanyika jana kwa dharura baada ya taarifa ya kujiuzuru kwa makamu mwenyekiti ndugu Clement Sanga kwa kushirikiana na bodi ya wadhamini, kikao hicho kimefanya uamuzi ufuatao. Kikao kimemteua na kumpitisha ndugu Omary Kaaya kuwa kaimu katibu mkuu kwa kipindi hiki cha mpito kuweza kurudisha utendaji wa kazi na shughuli za kila siku kwenye klabu. Kwa sababu baada ya katibu mkuu Boniface Mkwassa kujiuzuru, ofisi ina shughuli ambazo zinaendelea kila siku. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima awepo mtu ambaye anasimamia shughuli hizo ziweze kwenda. Shughuli hazisubiri. Kadiri muda unavyokwenda na mambo yanakuwa yanajitokeza kuhakikisha kwamba taasisi inakwenda. Kwa hiyo kikao cha kamati ya utendaji kushirikiana na bodi ya wadhamini wamemteua na kumpitisha Bwana Omary Kaaya kuwa kaimu katibu mkuu katika kipindi hiki cha mpito. Maamuzi haya yamekuja kutokana na sababu nyingi ambazo ziko sasa hivi kwenye taasisi. Kuna mambo ambayo yanaendelea ikiwemo ukamilishwaji wa zoezi la usajili na ushiriki wa timu kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa kama nilivyosema mwanzo, ni lazima kuwe na mtendaji ambaye anaratibu na kusimamia hizi shughuli zote. Kadhalika, ziko nafasi kadhaa ambazo bado ziko wazi. Ukitizama kwenye mfumo wa uongozi tulionao, ziko nafasi kadhaa ambazo bado ziko wazi. Lakini naomba niwape taarifa tu kwamba kamati ya utendaji na bodi ya wadhamini wanaendelea kushughulika au kushughulikia taratibu husika za nafasi hizi, na muda mfupi ujao taarifa rasmi ya nini kitafanyika kwenye nafasi hizo au nani atakuja kuwa kwenye nafasi hizo italetwa kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans popote pale walipo.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.